Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail la aqla katadbiri wala alwar'a kalkaffi wala hasaba ka husnil khulqi. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ayuha nnas, alaikum bitaqwallahi ta'ala haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, naye ndiyo mwenye haki ya kushukuriwa. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia nachukua fursa hii ndugu zangu kuwahusia pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, ukweli wa kufanya hivyo. Tujitahidini sana katika kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, mauti yasiyokuwa na shaka, mauti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaita yaqini. Basi yakitufika yatufike hali ya kuwa sisi tunasifika na sifa ya takwa, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine. Ni haki yetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuneemesha kwa neema hii ya kukutana na Ijumaa nyingi katika umri wetu. Ada na desturi ya siku ya Ijumaa ni kuswali swala ya Ijumaa ambayo ni rakaa mbili, lakini kabla ya rakaa mbili zile ni kupata fursa hii adhimu ya kukumbushana mawili matatu katika maisha yetu ya kila siku. Leo tuisome hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alioipokea sahaba wake Jalil mtukufu Abu Dharri, lakini ameinukuu Imam Al-Baihaqi katika kitabu chake. Na kabla ya kuisoma hadithi hiyo fupi, ni kueleza kidogo. Watu wengi mpaka sasa tuna tatizo la kujua akili ni nini au mwenye akili ni yupi. Wengi tukiulizwa tunajitahidi kutafuta majawabu, lakini leo tunataka tutoe jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambalo litatusaidia. Lakini pia tuna tatizo la kuelewa ni nini uchamungu. Ukimuuliza ni nani mcha Mungu, basi kila mtu inawezekana akawa na jawabu lake. Ni upi ucha Mungu? Leo kadhalika kwa hadithi hii tutapata jawabu la moja kwa moja sahihi kutoka kwa afsahul anam, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ucha Mungu ni nini na ni nani mcha Mungu, ili tuende tukachukue sifa hiyo. Lakini kadhalika tunalo tatizo la maadili. Kimekuwa kiasi Ndiyo tatizo kubwa. Kila unayemuona anazungumzia maadili. Leo tunataka tujue maadili faida yake ni nini duniani na akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wenye kuyasikia maneno kisha twende tukayafuate. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nisikilize vyema hadithi fupi na tutakuwa tumemaliza hutuba ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua watu wana matatizo ya ufahamu katika hayo matatu, siku moja alimwambia sahaba wake mtukufu Abu Dharri Jundub bin Junada, alimwambia ya Aba Dharri, ewe sahaba wangu Abu Dharri, jua kwamba la aqla katadbiri, kama una tatizo la kujua nini akili na huenda ukawa unawasikia watu huko humsifia fulani ni mwenye akili, basi lihakikishe kwamba yeye ni mwenye akili au hana akili kwa maneno haya, la aqla katadbiri. Akili ni mazingatio. Hakuna anayesifika na akili wala hakuna akili kwa mtu asiyokuwa na mazingatio. Kukosa mazingatio katika maisha ya mwanadamu ndiyo kipimo halisi cha kwamba huyu hana akili, hata kama amefaulu masomo shule au ana daraja kubwa mbele za watu au anaonekana ni msafi au ni tajiri. Sisi tutampima kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akili zake kwa mazingatio yake katika maisha haya duniani. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. La aqla katadbiri. Ndipo pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhakikisha hilo, akasema laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi. Mungu anasema nimeuandaa moto kwa makundi mengi sana katika viumbe vinavyoitwa majini, lakini hata nyie binadamu kuna baadhi yenu wataingia motoni. Mungu atukinge na adhabu ya moto. Swali linakuja, kwa nini? Anataja mazingatio, anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu tumewajalia, tumewaumba na nyoyo, lakini hawazifanyii kazi za mazingatio kwa nyoyo hizo. Mtu ana moyo wake basi sana unatumika katika hisia na mapenzi tu na hasira na furaha, lakini hautumiki moyo wake katika kuzingatia maisha ya ulimwengu, katika kujizingatia yeye nafasi yake kwa binadamu wenziwe, lakini hata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika pia anakosa mazingatio hata kwa kuangalia mabadiliko ya tabia nchi. Nini maana ya joto, nini maana ya baridi, lakini nini maana ya kupata, nini maana ya kukosa, nini maana nilikuwa mtoto lakini sasa ni kijana, lakini sasa ni mtu mzima, nini maana ya tajiri na maskini, lakini nini maana ya uzima na ugonjwa, nini maana? Inatakiwa tuwe na akili. Kila kinachokupitia katika maisha yako kiweke katika nafasi ya mazingatio, na ukione amekileta Allahu Subhanahu wa Ta'ala kitu kile kwa ajili ya kukuzindua wewe kwamba Mungu yupo na wewe unatakiwa uishi vipi. La aqla katadbiri, akili ni mazingatio. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Lakini akawataja watu wengine katika Qur'ani, Suratul Mulk aya namba 10, watu wengi wakubwa watukufu wenye vyeo, na wengine walikuwa ni matajiri kabisa wenye kutajika, wako motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Pale waliposikika wakisema kwa kukiri, na wakati huo wapo katika mbimbiliko wa moto wa Jahannam, wasema lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Kisha Mungu akasema fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Kundi la watu wengi kisema, wanaulizwa kwa nini mko motoni? Wanasema lau tungekuwa tunasikia maneno yanayosemwa kila Ijumaa, au naakilu, au tungekuwa tuna akili za mazingatio, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika kundi la watu wa motoni. Mwenyezi Mungu atukinge katika hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, nini akili? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema akili ni ile nguvu yetu ya kuzingatia.
Tukiondoka hapa leo, twendeni tukajipe tabia ya kuzingatia, ili Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuhesabu katika kundi la wenye akili. Anasema katika Qur'ani, laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah. Allah Allah, twendeni tukamche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tutumie kila neema aliyotupa Mwenyezi Mungu, tuifanye ni daraja, ni njia, ni nyenzo, lakini ni msaada wa kutufikisha sisi katika takwa ya kweli. Mwenyezi Mungu tunakuomba, ij'alna min ibadikal muttaqin. Ndugu zangu, tulichotaka kusema katika hutuba ya kwanza ni kwamba akili yako yako, ukikosa kuzingatia basi akili huna. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kuna matukio mengi yanatokea kila siku katika maisha yetu, inatakiwa kila tukio uliweke katika mazingatio. Sidhani kama kuna mtu hapa umepita mwezi mzima hajakwenda kuzika katika sisi tuliokaa hapa, au hajafiwa au hajasikia kuna mtu kafa. Hebu twendeni tukazingatie, hivi wale wenzetu waliokufa wana maisha gani na sisi tuliokuwa hai tunahitajiwa kufanya nini? Hicho tu kajipime kwa leo. Imebaki vitu viwili, nani mcha Mungu? Pia hiki nacho ni kigagaziko watu kujua ni ucha Mungu. Mcha Mungu ni huyo anomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kajitizame katika hilo, umo au haumo, na mimi nikishuka nikajitizame ni mcha Mungu au sio. Akasema walal war'a kalkaf, hakuna ucha Mungu zaidi ya kuacha madhambi. Wengi tunatarajia angesema ucha Mungu ni kuswali, ucha Mungu ni kuhiji, ucha Mungu ni kufunga, ucha Mungu ni kutoa sadaka, ucha Mungu ni kufanya mambo ya kheri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afsahul bulagha anasema sio hayo, ucha Mungu ni kuacha. Wala usimsifu mtu, yule kamsa swalawati, sawa, kamsa swalawati, kaacha. Hebu kajitizame, umeacha? Una swali ndio, unafunga, umeacha baba. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuacha? Naam, mara nyingi kuswali tunaswali wazi wazi tu kama hivi tunaonekana, lakini tukiondoka katika kufanya, kila mmoja anajificha huko huko ulipojificha. Kumbuka hadithi hii, walal war'a kalkaf, hakuna ucha Mungu kuliko kuacha hichi kilichonifanya mimi nijifiche. Jamani, ucha Mungu ni kuacha, wala sio kuswali sana, kufunga mno mpaka tunaitana huyu mutaabad. Mcha Mungu ni yule alioacha. Twendeni tukaache ili tupate nafasi ya kuitwa sisi ni wacha Mungu. Wala alwar'a kalkaf. Kuna watu tuna vigonjwa, unangojea watu wote hawapo, kisha unajiachia sabahalala. Taa ukizima tu umebadilika, sio yule uliokuwa na sisi msikitini.
Ngoja kiza kiingie, sio yule uliokuwa na sisi mchana, lakini ngoja usafiri uko Morogoro, huko Tanga, umejificha huko, nenda kaache ili uwe mcha Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haangalii swala yako kwamba itakufikisha katika daraja ya ucha Mungu. Kuacha mzee, wala alwara kalkaf. Kimebaki cha mwisho, tumalize hutuba hii. Nini faida ya maadili mema ambayo leo kila mtu unayemuona kilio chake ni maadili? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala hasaba ka husnil khuluq, hakuna cheo cha kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mtu kujipamba na maadili mema. Hilo nalo ni tatizo. Tunafanya mengi sana, alhamdulillah. Tukiambiwa tutoe sadaka hapa leo, na hakika nikishuka huku chini tukitangaza sadaka ya Ijumaa ya leo tutakusanya hata milioni 3. Hilo wepesi. Lakini baada ya kutoa milioni 3 ile katika mfuko wako, watu wanakuhesabu wewe ni nani huko mtaani. Mtu mmoja alikufa, naye ni mwanamke. Wakati watu wanamuandaa ili wakamzike, zilisikika sauti tofauti za kumsifu yule mama. Wata, oh, innaha min ahli aljanna, innaha kadha, innaha, alikuwa ni mtu wa peponi, alikuwa hivi, kwa sababu ya muonekano wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisubiri waweke nukta tu katika maneno yao, walivyobakiza tu akasema innaha min ahli nari, au akasema innaha fin nari. Alitumia hiyo innaha. Nyie hapa sasa hivi mnazungumza juu ya ukweli wake, mnazungumza mcha Mungu kwa sababu mlikuwa mnamuona analala msikitini. Innaha fin nari, yuko motoni sasa hivi. Watu wakastuka, mama huyu vipi? Alisema neno dogo tu, alisema innaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha. Huyu hakuwa na maadili mema, ilikuwa anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake, alikuwa maneno yake machafu. Kweli mlimuona anasoma Qur'an, mlimuona akifunga, mlimuona kadha wa kadha, lakini alikuwa na ulimi mbaya, akiwasubu watu. Hakuna mtu aliosalimika mbele yake kwa ulimi wake. Kamdomo, alikuwa kamdomo. Watu wakimuona kweli anaswali, lakini hata akiingia msikitini wanajipanga, wanaambiwa nini na wale. Twendeni tukajipange na maadili mema, na sana sana ulimi wetu twendeni tukauchunge. Angalia sana namna ya matumizi ya ulimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi ndefu, lakini mwisho anauliza watu wengi wataingia katika moto wa Jahannam kutokana na chumo za ndimi zao. Ndio alimwambia mmoja katika sahaba zake, kufa alaika hadha. Aliutoa ulimi wake nje akaushika, akamwambia kufa alaika hadha, kazuie huu ulimi utakupoteza. Wala hasaba ka husnil khulqi, la aqla katadbiri. Hadithi yetu ya leo, hakuna akili kama mazingatio. Nenda kavizingatie vifo vinavyotokea huko kila siku, magonjwa, hali ngumu za maisha, kila kitu nenda kazingatie. Unayo akili, changanua akili yako uone kwa nini hili na ilikuwaje. Lakini cha pili, wala alwara kalkafi, usijisifu mcha Mungu mbele za watu wakati kuna vitu umeshindwa kuviacha. Nenda kaviache vile, tena vile vidogo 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 ambavyo wewe unaona hivi si lolote si chochote. Mmoja katika maswahaba naye ni Saidina Abdullah bin Umar, au anasema Anas bin Malik, katika kipindi chake aliwahi kuwaambia watu, nyinyi hivi sasa la ta'maluna a'malan, kuna mambo mnayafanya mnayaona nyinyi ni madogo katika akili zenu, lakini kunna na'uduha inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min alkabair min almuhlikat. Sisi tuko tunaona mambo yale wakati wa Mtume ni katika mambo yenye kutuangamiza. Unaweza kuona ni kitu kidogo tu, ngoja nikojoe, nimesimama. Sikukojoa kwa kusimama, jambo kubwa hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo twendeni tukaache baadhi ya mambo, hasa yale tunayoona ni madogo madogo, kukonyeza konyeza, kucheka cheka wenzetu, kujificha ficha na nini. Twendeni tukaache ili tuupate uchamungu wa kweli. Lakini cheo chetu sisi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, husnul khuluq, maadili mema. Wa innaka la ala khuluqin adhim, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi.
Bijahihi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyiduna Uthman ibn Affan wa sayyiduna Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.